Sara. We Sara.
Beda.
Hebu njoo mara moja.
Beda.
Mpita huko. Haya, hiki nini? Hiki nini nakuuliza, hiki nini?
Sasa mbona
Saa kitu gani ni wewe huyo hapo na mume wangu kwenye picha? Saa kitu gani? Eh?
Mimi nataka nikusaidie, sawa? Nikujengee nyumba, nikununulie gari. Mimi ndio Anko Nkanga bwana. Utokane na hizo shida.
wewe unaweza kunisaidia kwa kipi?
Ngoja nikwambie, sisi tunafanya kwa vitendo. Sawa? Binti mzuri wewe.
Dada.
Dada kitu gani?
Yaani bila wasiwasi wowote, hii picha hapa unavyoiona dada, haki ya Mungu imeeditiwa dada, ona.
Picha imeeditiwa hii kweli kabisa na kuona wewe hapo na mume wangu. Wewe si ni huyo hapo wewe.
Dada, si unajua tena watu hawapendi maisha tunayoishi mimi na wewe. Ona dada.
Nione kitu gani?
Ahe, dada hapo hapo. Haya, hii nguo mimi nishai kuvaa hii. Hii hapa. Hii hapo. Hii nguo hii dada, haki ya Mungu.
Hapana. Sijai kuona na hii nguo.
Ndio maana nikakwambia dada imeeditiwa hiyo picha.
Watakuwa wameedit eh?
Eh, dada. Ona hapa sasa, si unaona? Haya, ukizumu hivi si unaona?
Ni kweli eh? Itakuwa imeeditiwa hii, si ndio? Jamani, watu wanataka tugombane, niachane na mume wangu, si ndio?
Itakuwa hivyo. Maana hiyo picha imeeditiwa kabisa.
Jamani. Basi akaendelea shughuli zako ndani.
Sawa.
Kanga, kanga, eh, eh, kanga, kanga, oh, oh, kanga, kanga, eh, eh, kanga, kanga, oh, oh, ooh, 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 ooh.
Mke wangu. Mke wangu. Halima.
Jua peleka salamu, mapenzi yamezidi kwangu, yani penzi kilo 150.
Wewe kijana wewe.
Maisha matamu nikiwa naye ndani, kuna muda ni sawa, napenda na jini akilamba na cheka na kibaridi hiki na enjoy kuwa naye ndani.
Wewe vipi? Wewe kijana. Wewe. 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 Mtoe mke wangu.
Kwani vipi?
Mtoe mke wangu. Umemfungia ndani wa nini mke wangu mtoe?
Mzee umechanganyikiwa, umekuwaje? Mbona makelele mengi?
Nimechanganyikiwa nini sasa? Kwa nini ufunge mlango na mziki mkubwa hivyo? Mtoe huku bwana. Mtoe.
Yaani hadi muziki unanipangia wewe, umekuwaje wewe Fazo wewe?
Wewe kwa nini unapiga mziki sauti kubwa? Mke wangu yupo ndani humo, mtoe. Mtoe bwana mke wangu bwana, unanisikia kijana?
Mume wangu.
Eh?
Kwani una shida gani?
Ulikuwa wapi?
Mimi si nilikuwa sokoni jamani au?
Unaona sasa?
Hebu njoo ndani bwana.
Yaani akili ni mali.
Yaani wewe. Wewe kijana wewe.
Mapenzi yamezidi kwangu, yani penzi kilo 150.
Wazee wengine nao bwana kijao kichizi.
Maisha matamu niki.
Tamu.
Kawaida shemeji, kula usiogope.
Mimi siogopi. Kwako wewe?
Kula kula.
Chakula kingua kitamu hivi. Kama kwa mimi nafaliwa kwa kwenu, la tuachie mwanamke.
Sema kweli? Sema nini? Bado kuna wengine hawajaolewa.
Tafanya jambo, tafanya jambo. Sema sasa, kwa nini hamnani? Hampendi pilau? Au
Yangu hapendi, tumbo lake bovu.
tumbo unavuruga vuruga.
Anavurugwa.
Leta maji ya kunywa.
Mume wangu, kuchumana tena wakati wa kula jamani.
Ah, maji muhimu, unajua kila bila maji ya kunywa kuna kupaliwa. Chukua maji baridi basi.
Sawa.
Kula taratibu. Unakula kula tu, ulafi huo. Ukisikia vyakula kwa jirani, pilau inanukia, ukae kwako.
Kwani hapo kuna shida gani?
Sio shida gani? Huo ni umelo. Vyakula vipo tu hivi. Unashangaa shangaa vyakula, unaona vitu vya ajabu.
Yaani anko je kumaliza siku bila kunisema. Yaani mjomba tu shida gani wewe jamani?
Alafu nishakukataza mimi sio mjomba wako. Ukome. Mjomba, mjomba, mimi mjomba wako tangu lini? Nimezaliwa kwenu mimi?
Ah, basi nisamee.
Wewe kula hapo. Kama kawaida utafute tundu, ulale.
Haya bwana. Maneno kwenye chakula lakini mimi siache kula, nakula tu.
Kula, kesho na kipo kingine chakula. Tunapenda vyakula. Kula.
Nasikia juzi ulileta mganga hapa.
Wewe mambo ya mganga hakuhusu nini? Kwa ndio mlichokalia hicho mnazungumza zungumza tu mambo yangu, si ndio? Ukikaa nakwambia nimeleta mganga.
Kama bwana mganga. Unamjua mganga mwenyewe? Shauri lako mimi fundi.
Mume wangu.
Unaona anakula tu hata kukumbuki.
Namweza huyu. Karibu shemeji.
Ah, shukrani.
Mume wangu, leta matunda basi wewe.
Matunda? Tutachukua matunda. Yaani mimi nachokupendea anti yangu wewe, una roho nzuri. Roho yako ni nzuri. Chana watu wengine wana roho mbaya, wanaungurumia chakula.
Kula bwana, wewe unatumia chakula huko. Mke wangu, mimi naona kuna kitu hakipo sawa humu ndani. Haiwezekani siri zetu za humu ndani za kwenye familia au mambo yetu ya kwenye familia yatoke nje. Mimi nafanya vitu vyangu kwa siri. Mtu wa nje anajuaje? Eh?
Aisee mwanaume yaani unagubu, unasumbua wewe.
Ah. Huo ni msiba. Yaani imefika sehemu mke wangu unanitukana.
Sio msiba, yaani unanisingizia kwa vitu ambavyo mimi sijafanya na sivijui, yaani sikuelewi kabisa unachomaanisha.
Sasa kama wewe hujafanya, amejuaje?
Sielewi, nenda kamuulize mwenyewe.
Sawa. Mimi nitajua nimuulize lini na saa ngapi.
Huyu ndio